Kwenye kioo ni kitu gani unachosema kwamba hapa Mungu ameniumba?
Poa.
Uko proud na pua yako?
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji, utaniambia hapo chini kwenye comment kwamba anachokisema Husna yupo right au sio. Yuko proud na pua yake, lakini hata mimi mwenyewe, sorry shemeji, hata mimi mwenyewe naikubali, iko fresh, haujakosea. Na kitu gani ambacho unajilaumu ukijiangalia kwenye kioo?
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, ndo huyo hapa yule mtoto wa mjini aliyepotelea kijijini, upako moto na madini kibao kichwani, au sio? Leo kwenye meza ya Usikae Kizembe mzazi, nataka tu nikupikie au nimekuletea chakula kinachoitwa tamaa. Tamaa sio nzuri mzazi. Ya, tamaa sio nzuri, ila ni hadithi fupi tu ya mbuzi tulimnywa mchuzi ujue. Aliona unga mweusi na unga mweupe akasema huu weupe ndo unakuaga mtamu. Alipokwenda kulamba kidogo mbuzi, kumbe amepitia nini unajua? Amepitia sumu, chokaa iliyomharibu tumbo mzima na akageuka kitoweo kwa siku hiyo. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa ajili ya tamaa. Ukae mbali sana na tamaa. Nikisema Sanjay unasema Doa, and this is Mtoto wa Neema TV behind camera niko na Jordan janja la majanja, nafanya mambo kuwa murua kama hivi. Alafu kwenye meza ya utaelewa tu niko na mtoto mkali bonge la bebe. How are you?
I'm fine.
You very okay?
Yes.
Ah, kumbe unajuaga lugha hii Husna?
Yeah, najua kidogo lakini sio sana.
Ah, sio kidogo bana, asiyejua hata hiyo hawezi akajibu hivyo ulivyojibu. Unajibu kabisa kwa kuashiria unajua kabisa.
Hamna, sijui.
Mambo vipi lakini?
Poa.
Husna bwana, mbona umeamua kukaa kimya? Kulikoni?
Nipo.
Sio kuwepo huko.
Kwa nini?
Tuna Husna wetu sisi ambaye tumemzoea. Alafu kuna Husna aliyetuchokoza kitu tukitarajia kwamba ataendeleza kile kitu tuendelee kupata burudani. Sasa ukimya umeuweka mwingi, kulikoni?
Hamna, kawaida.
Sio kawaida, tunakuhitaji kwenye vioo. Sisi bwana hatuna mamlaka kufika nyumbani kwako, bebi wako anaweza kuja akatuvunja ujue. Wengine tunakusubiri kwenye vioo, YouTube, wapi na wapi. Tunaona umekaa kimya baada ya filamu. Nini kinaendelea?
Ah. Kawaida. Kawaida. Sina ramani.
Hauna ramani?
Yeah.
Unaikosaje kwa mfano? Kwani ile ya kwanza ilitoka wapi? Si ulitafuta?
Nilitafuta, nishapokea. Kwa hiyo ni kujikata tu. Maana hapa kempo hamna ramani.
Lakini kwa nini kabisa unakosa idea ama wazo au shauku kabisa la kufanya kazi na sisi tunaishi hapa NC?
Ah, sijajisikia tu. Sijajisikia.
Sio kwamba ndo unatudharau
Hamna.
au ndo bebe amekataa?
Hamna. Hamna.
Okay, nataka nikuulize kitu kimoja. Tunataka tuzungumzie kidogo habari za maisha yako. Husna, usiku waga unalala saa ngapi? Yaani saa yako kabisa unasema hii hapa hadi simu nazima nafunga macho nalala.
Saa 9.
Ya usiku unakuwa unafanya nini?
Ndiyo. Na chati.
Unachati kawaida au michongo?
Kawaida.
Kawaida hadi ulale saa 9 usiku. Mbona mimi hujawahi kunitumia message hata siku moja na namba yangu nayo?
Hamna. Naongea na watu wa maana mpaka saa 9.
Au sio? Au ndio nataka utupikie season 4.
Yaani ndio.
Unaiandaa usiku usiku saa 8 saa ngapi?
Hapana.
Okay, na Mungu amekujalia kokoriko umeisikia, jogoo umeisikia kabisa, pamekucha manake. Ni kitu gani cha kwanza uko unafanya Husna ukishuka kitanda wewe?
Na pray God.
Yes.
So naosha uso, napiga mswaki.
Ndio? Ndio?
Ya mengine yanaendelea sasa.
Au sio?
Yeah.
Lakini kuna ile tamaduni ya kike sijasikia, sijui kama kwako sio kawaida yako, sijasikia kitu kioo.
Kujiangalia kwenye kioo asubuhi.
Ya, wengi hufanya kama ibada.
Ha!
Hususan rika yako hiyo hiyo.
Hamna, wala sio pigo zangu hizo.
Au sio? Manake unamaanisha wewe na kioo sio marafiki.
Na sio marafiki sana.
Sawa. Unaonekana kwenye platform mbalimbali, unaonekana kwenye media mbalimbali na shughuli za sanaa unafanya. Tunarudi kijamii, familia ipo, baba yupo, mama yupo. Hawajawahi kukujia juu kuhusiana na hii kazi unayofanya kweli?
Hapana, wanachukulia kawaida, ni kazi kama kazi nyingine.
Au ndo vile hawajawahi kukuona unafanya kazi na ukazi wake? Maana hii kazi na mambo mengi, sio tu jambo jambo, hii kazi na mambo mengi.
Hamna, wanaona si kawaida.
Na jipya.
Haya, tuache wazazi, kuna majirani wa majirani hususan wa mitaa yetu ama mazingira yetu haya, wanaamini kabisa kila mtu anayefanya shughuli kama hizo ni muhuni. Sijui kama changamoto kama hizo kwako unazipitia.
Ah, hamna kitu kama hicho.
Unajua kuitwa malaya kisa unaigiza?
Sijawahi hata siku moja.
Bibi yako hajawahi kukususia kabisa kisa unaigiza,
Sijawahi hata siku moja. I don't know.
au sio? Manake ukimaanisha kwamba hapo ungeulizwa changamoto za kufanya uache kazi ya kuigiza, hiyo moja ya yani watu wanakupakizia pakizia, hiyo moja haipo, wanakushika kama ulivyo, au sio?
Haipo.
Una tamaduni ya kutembea na mnaita nini, handbag, pouch?
Pochi?
Yeah.
Labda kipindi cha nyuma ndio nilikuwa na tabia kutembea na pochi. La sasa hivi nimeacha.
Kilikushtua nini hadi uache?
Hamna. Sijui kwa nini nimeacha. Yaani nimejikuta tu nimeacha. Nataka kutembea nachukua simu, nachukua kofia yangu natembea.
Kwa siku hizi wallet nini, mikwanja, kitu M-Pesa,
M-Pesa, naweka na nyuma ya cover.
au sio?
Yeah.
Okay. Ushawahi kuibiwa lakini ukiwa unatembea ama uko sehemu tu raiani, kuna watu tu ukajikuta umepoteza kitu?
Kuibiwa from nowhere.
Yes. From nowhere.
Hapana.
Bado. Vipi, hebu washauri kidogo au sema kitu ambacho jaribu kufunguka. Why uchukie pochi ambayo unaiona ni kama fashion kwa mabinti siku hizi, kila out aweza kukosa pochi. Wewe unakosaje ladha ya pochi?
Ah, ni mazoea.
Yeah.
Ni mazoea. Wenyewe ushazoea kutembea na mapochi, vipochi, vinini, mikoba, vinini. Ah, hizo sio pigo zangu za vipochi. Nataka kutembea nachukua simu yangu, hela zangu nataka kwenye cover, kwenye M-Pesa, basi. Ah, mipochi ya nini sasa?
Okay, tunatania tunapiga story na Husna mtoto mzuri kama unavyomwona, lakini akashaniambia kwamba wengine wote ni mashemeji kashawaiwa, kwa hiyo twende polepole. Husna, ushawahi kujiangalia kwenye kioo?
Ndio.
Na ulipojiangalia kwenye kioo ni kitu gani ulichosema kwamba hapa Mungu ameniumba?
Poa.
Uko proud na pua yako?
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, utaniambia hapo chini kwenye comment kwamba anachokisema Husna yupo right au sio, yuko proud na pua yake. Lakini hata mimi mwenyewe, sorry shemeji, hata mimi mwenyewe naikubali, iko fresh, haujakosea. Na kitu gani ambacho unajilaumu ukijiangalia kwenye kioo?
Vipo vingi sana.
Vikiwa vingi manake hujipendi, taja viwili,
Hamna, siwezi kutaja. Najipenda sana. Kwani sijipendi? Hapa Mungu ndo ashaumba ashamaliza.
au sio?
Yeah.
Okay, umetokelezea ndio, lakini nataka nigusie kidogo kuhusu favorite, yani chaguo lako, pigo zako. Kuna suruali, alafu kuna pedo, alafu kuna skin tight, alafu kuna kimini, alafu kuna kaptula hizo. Sasa sijui Husna, wewe ni nguo gani au pigo gani kwenye hizo nguo ambazo ukivaa unasema hapa nimependeza?
Vibwanga.
Vibwanga?
Ndio.
Ukiwa unaashiria kwenda wapi na vimbwanga? Ukiwa nyumbani au ukiwa wapi?
Napenda kuvaa jeje, suruali yani, vile vipana ndio pigo zangu.
Yes. Unaiga popote ama ulipima tu vikakuvutia mara moja na kwenda?
Yeah, napenda, sijaga popote pale. Napenda sana sana mimi navaa vibwanga, sana sana vibwanga, majeje, masuruali mazuri ila ni vimeniachia. So sketi na sketi moja tu ndo hii hapa. Sasa nimeletewa juzi na mama.
Hujanunua wewe?
Sisi kuna sketi. Nipeleke.
Bi maana kwamba ikiwa pesa keshi imekufikia mkononi, sketi iwezi.
Siwezi hata kwa bahati mbaya.
Au sio? Alafu wanasema wanaobana, wanaovaa nguo za kubana mwilini wanatangaza ama wanatangaza shape zao. Alafu wanaovaa JJKA vimbwanga wanamaanisha kwamba wanaficha. Unaungana na kauli hiyo?
Ndio.
Unaficha?
Ndio.
Kwa nini?
Sina.
Huna?
Ndio.
Mbona unanishangaza Husna? Huna alafu una shemeji alafu unaniambia huna.
Sina, ningekuwa mimi ningevaa vya kubana.
Au sio?
Ndio.
Kumbe hiyo kauli inasema kwamba wanaobana wanatangaza, kumbe ni kweli kwa mujibu wa Husna. Asante sana. Na Husna, najaribu kukufuatilia, naona kwamba masuala ya vipodozi, malipshine, habari za kusukasuka manywele manini, pigo hizo mimi sizioni sana kwenye mambo yako. Unafanya hivyo kwa sababu ya kukosewa au sio tu?
Mnakuza vipodozi, mimi na vipodozi ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Sipendi kujipodoa. Mambo ya nini?
Lakini ushawahi kushika simu ya bebe wako ukakuta kuna picha yoyote tu ya mtu yoyote usiyemjua from nowhere tu amejipodoa binti?
Wapo sana.
Hujawahi kujiuliza kwa huyu mtu anavutiwa na vipodozi au nini?
Nijipodoe labda iwe birthday yangu.
Au si?
Birthday labda iwe party ya maana. Sio hii party za michongo michongo. Labda kidogo. Naweza nikajipodoa.
Hata yeye shemeji hajawahi kabisa kukuona hivi mtu hapo do, ili tujue kwamba anapenda vipodozi au hapendi. Hajawahi kukuletea zawadi ya wanja, shadow, lip shine nini? Hajawahi.
Anajua mwenyewe sio vitu vyangu.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Husna, uko vizuri, very natural, kindness skills. Unaona? Hawa ni wachache sana duniani. Kwa sasa hivi ni wachache sana watu wenye kujiamini, watu wenye confidence 100% kiasi hiki. Kujichubua no, habari za vipodozi no, poda no. Hawa ni wachache sana. Uchukue maua yako eh?
Asante.
Ya, unajitahidi. Sasa tucheke kidogo. Tucheke kidogo. Kuna kazi na mtu anaifundisha ama mfundishaji, sawa? Hiyo ndo kazi, anaitwa mtu, anaitwa mwalimu. Mhubiri ama kuhubiri, hiyo ndo kazi anaifanya, anaitwa mhubiri au mchungaji. Alafu tuseme sasa anayenyoa anaitwa nani?
Kinyozi au?
Anayenyoa anaitwa kinyozi eh? Haujakosea. Na kuuliza tu kama na wewe ushawahi kunyoa maishani mwako?
Kutoa nywele za kichwani?
Kunyoa ni swala la kutoa nywele popote pale ilipo. Na kuuliza tu kama na wewe ushawahi kunyoa.
Kumnyoa mtu au mimi kutoa nywele?
Yaani kunyoa yani ni swala la kutoa nywele popote pale zilipo, kichwani, wapi wapi, na kuuliza tu kama ushawahi kunyoa.
Ndio. Ndio.
Bi maana kwamba na wewe ni kinyozi.
Sijui nitasemaje. Kinyozi sasa. Kinyozi. Sasa nitafanyaje?
Husna hana confidence kama nilivyokuambia, manake huo ni ukweli unaopingika, ukweli mgumu kukubali. Watu wote wana shave na kunyoa, lakini wanamuita yule aliye saluni tu ndo kinyozi, lakini wote tunanyoa. Asante sana. Pamoja na hapo, hadi hapo mpenzi mtazamaji, niseme asante kwa wale ambao tuko sambamba siku zote, wanaendelea kufuatilia kazi zetu kutoka Mtoto wa Neema TV, na kusiwe ambaye bado kabisa usikose kusub channel yetu. Chao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.